Wapishi hawa wameshafika kazini tayari kwa matayarisho ya kuandaa vyakula mbalimbali, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kuwa wanafunzi hawakosi dishi. Hawa ni wanawake kwa wanaume wanaofanya kazi bila kuchoka usiku kucha kuandaa mankuli ambayo inaweka wanafunzi katika kaunti ya Nairobi shuleni.
Tunafika saa 3 kamili ya usiku, tunakuanga watu watano night shift. Kuna mwingine anapanganga bricks, briquettes, ndio masaa ya kufika ya kuwasha tusiwe tuwe tumejipanga. Tunakatakata cabbage, tunazipima per vessel kulingana na ile idadi ya watoto wenye wako.
Na baada ya masaa kadhaa ya maandalizi murwa, msimamizi mkuu akihakikisha kuwa hatua kwa hatua usafi wa chakula unadumishwa. Saa 12 asubuhi chakula kiko tayari kwa kupakia, tayari kwa usambazaji.
I oversee the operations in the kitchen, making sure that every school is getting the right quantities of food and that the food that is delivered in those schools is of good quality.
Kufikia saa 5 asubuhi, mchakato wa usambazaji kwa shule mbalimbali umekamilika, na kengele ya chakula cha mchana inapopigwa, wanafunzi hawawezi kudhibiti njaa. Ni wakati wa kujaza tumbo zao na chakula kilichoandaliwa kwa ustadi wa aina yake.
And the number has really increased since the inception of the feeding program by the county government. It isn't much money. Comparing that some of these parents were not able to pay for hot lunch, we say thank you for the person who came up with the idea of hot lunch.
Kufikia sasa, zaidi ya wanafunzi 200,000 wananufaika na mpango huu wa dishi na kaunti. Serikali ya kaunti ya Nairobi chini ya Gavana Johnson Sakaja inaendelea na juhudi za kuhakikisha kuwa zaidi ya wanafunzi 300,000 wanaohudhuria shule wananufaika kwa kupata chakula. Mpango huu umefanikishwa kupitia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na shirika la kibinafsi. Ama kweli watoto wa dishi ili wasome, na tunapokuja pamoja mambo makubwa hutokea. Shamila Baraza, Look Up TV.